Ukianza kuangalia ukubwa wa nchi yetu na mahitaji tuliyonayo, si rahisi kusema unaweza ukapeleka magari ya kuzimia moto kila kona, lakini unaweza kupeleka elimu itakayofanya matukio yakapungua. Maana mioto iliyo mingi inasababishwa na watu, tena kwa kutokufahamu kinga na tahadhari. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni kuongeza kasi ya kutoa elimu juu ya kinga na tahadhari dhidi ya moto ili tuizuie mioto isitokee. Wenzetu wanaelewa umuhimu wa jambo hilo na wameanza kuijumuisha kwenye miradi yao ili magari yetu yakienda kwenye kuzima moto yawe tuwe tunafahamu kwamba hata maji yakiisha yatapatikana mahali ambapo ni karibu, yatajazwa kwa wepesi, kwa sababu fire hydrants huwa zina pressure ya kutosha kujaza yale maji kwa haraka kuliko maji ya kawaida kwenye bomba, na hivyo kufanya hili tatizo likapungua. Kwa hiyo tunaamini kwa ufufuaji wa visima vya kuzimia vya maji ya kuzimia moto, lakini kwa kuongeza kwenye miradi mipya inayoanzishwa, tunaweza kwa kweli tukatatua kwa kiasi kikubwa tatizo hilo la kuishiwa kwa maji na baadaye maji kupatikana baada ya muda mrefu na baada ya kuwa mali yenyewe imeshateketea kabisa. Lakini kwa sehemu nyingine pia tumekuwa na programu za kushirikiana na wadau werevu. Kwa mfano Dar es Salaam tunashirikiana na National Microfinance Bank. Kuna sehemu ambako huwezi kuendelea kusubiri miradi ya maji, basi huko tutengeneze matenki ya kuwekea maji yatakayoweza kutumika kwa ajili ya dharura kama hizo, ambayo tunaweza tukaweka kwenye maeneo mbalimbali na wananchi wakawa ni walinzi wa miundombinu hiyo ya matenki ya maji. Ambavyo vitafanya watu watuamini ni kutokuwa wala rushwa, ni kutokuwa walevi. Maana naanza shift hapa afu nakuta mtu anaenda kuzima moto amelewa, sio? Na kutokufanya vitu ambavyo vitafanya watu waanze kuhoji kama hawa ndio watumishi wa serikali ambao tunawategemea watuhudumie. Kwa hiyo tumekuwa tukichukua hatua, sina takwimu, lakini za kuwashtaki wale wote ambao wanaenda kinyume na mwenendo mwema wa jeshi la zimamoto na uokoaji kama ilivyo kwenye service regulation ya jeshi ambayo imeweka sifa za askari na mambo ambayo askari hapaswi kuyafanya, na akiyafanya atapaswa kushtakiwa kijeshi.
Mapema Oktoba mwaka 2007. Lengo la mradi huu ni kutatua matatizo madogo madogo ndani ya mkoa miongoni mwa watumishi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na kutoa huduma ya chakula na vinywaji kwa maafisa na askari na raia. Ujenzi huu umetia chachu na hamasa kwa maafisa na askari na kupelekea kuboresha jengo la utawala kwa kupaka rangi. Afande Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania Bara. Mradi utakaouzindua leo mpaka sasa umegharimu kiasi cha shilingi milioni 18,140,711 na senti 29 mpaka kukamilika kwake. Hii inajumuisha ujenzi wa majengo, kuingiza mfumo wa maji taka, maji safi, mfumo wa umeme. Gharama zote ni mchanganuo kutokana na ni michango kutokana na wadau na ofisi ya kamanda wa mkoa kama ifuatavyo.
Munisi ni mwenyekiti wa CCM wa kata ya Themi. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana kamanda wa Jeshi la Zimamoto Tanzania ndugu yetu Thobias Andengenye kwa kazi nzuri sana anayoifanya ndani ya Jeshi la Zimamoto Tanzania. Tumetembea katika mikoa mbalimbali na tumeona jinsi ambavyo mikoa inafanya vizuri kwenye kuboresha majengo, kuweka vitega uchumi kama hivi, na hizi nasema tu ni jitihada za zamani Jeshi la Zimamoto. Nimpongeze pia kamanda wa mkoa wa Zimamoto kwa kazi nzuri anayoifanya. Na mimi kama mwenyekiti wa chama tawala tumesikiliza hotuba yake, amesema kwamba hayo yote walioyafanya ni kuunga mkono sera ya serikali ya awamu ya tano, serikali iliyoundwa na Chama cha Mapinduzi, Serikali inayoongozwa na Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli.
Kinabo, diwani wa kata ya Themi. Leo tuko hapa kwenye mtaa wa Old Police Fire kwa ajili ya uzinduzi wa kantini ya jeshi la polisi upande wa zimamoto. Tunamshukuru sana mkuu wa kituo hichi cha polisi ndugu Andengenye kwa kufika hapa na kuzindua mradi huu ndani ya kata ya Themi. Mradi huu kwa mimi kama diwani ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata ya Themi, ni mradi ambao utatusaidia kuleta maendeleo ndani ya kata yetu, utaongezea ajira kwa vijana, utaongezea wakina mamalishe ambao huwa wanafanya kazi za kupika kwenye mgahawa mbalimbali. So kuna mgahawa hapa kuuza chakula.